Wakati tunazipokea hizi pesa za maendeleo ambazo zimetokana na swala zima la Uviko 19 katika mkoa wetu wa Mbeya, tulizungumza tukiwa kwenye ukumbi wa Mbeya Day kwamba tutakuwa na siku ya uzinduzi, kuanza uzinduzi wa ujenzi wa madarasa takriban 636 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 12.72. Tukasema halmashauri itakayokuwa imejiandaa vizuri, basi tutakuja kufanya huo uzinduzi kwenye halmashauri hiyo husika. Kwa uongozi imara wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mstahiki meya na mkurugenzi na madiwani, tunawapongezeni sana kwa kuhosti jambo hili kwa niaba ya mkoa mzima wa Mbeya. Lakini swala la pili, natambua pia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imetoa zaidi ya bilioni 535.68 nchi nzima kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Hivyo sisi kama mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo tumenufaika kutokana na uwepo wa fedha hizo. Kwa hiyo tunasema asante sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mkoa wa Mbeya umepokea kiasi cha shilingi bilioni 12.72 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 636. Sawa na kila darasa litagharimu shilingi milioni 20. Lakini fedha hizo ni pamoja na madawati. Lazima tuelewane. Pamoja na madawati. Vyovyote atakavyokuwa, madawati lazima yawepo humo ndani. Na sisi tumejiwekea kabisa, ikifika mwezi wa 11 tarehe 30 tuwe tumeshamaliza madarasa haya yote. Huo ndio mpango wa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini halmashauri zinaweza kutumia wakandarasi wa ndani au taratibu wa force account, yani kununua vifaa alafu twende tukajenge madarasa. Hata hivyo, mnasisitizwa gharama za utekelezaji kwa kutumia njia yoyote zisizidi makadirio ya fedha zilizotengwa kwa shughuli husika. Tusije tukaweka gharama za darasa linakwenda milioni 25, hatujafika huko. Pesa tumepewa milioni 20 kila darasa moja. Kwa hapa Itezi mna madarasa 6, tunaamini 6 mara milioni 20 ni milioni ngapi? 120. Sio zaidi ya hapo. Lakini pia halmashauri zinaelekezwa kufanya manunuzi ya pamoja kwa vifaa vya ujenzi, bulk procurement, ili kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi. Wako watu tukasema tuagize simenti kiwandani. Wengi wakasema hizo hela waenda kula wakubwa. Nani mkubwa ndani ya nchi? Zaidi ya Mheshimiwa Rais, ndio mkubwa wetu sisi wakazi.
Sisi Wanaitezi kwanza tunashukuru kwamba mmetupa fursa hiyo ya kuwa kata ambayo imepewa heshima ya kufanya uzinduzi kwa ujenzi wa madarasa kwa mkoa wa Mbeya. Na heshima hii tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mgeni rasmi wa tukio hili. Maana mtu lazima ushukuru kwanza alafu ndo uanze kuelezea matatizo mengine nayo yafikiriwe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya wanambeya mjini wote, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa fedha ambazo ametuletea Mbeya mjini na Itezi tukiwemo. Jumla tumeletewa bilioni 1 milioni 840 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 92. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na wewe kama mtu unayemwakilisha hapa utufikishie salamu hizo kwake. Wana Mbeya mjini tunamshukuru sana. Lakini sisi Wanaitezi katika mgao huo wa madarasa 92 tumepata madarasa 6 ambayo msingi wake umekamilika na ndio unakuja leo kuzindua hapa. Kwa hiyo Wanaitezi tuna shukrani za ziada kwa sababu ziko kata hapa Mbeya mjini ambazo zimepata madarasa mawili, ikiwa ni pamoja na kata ya Iganjo, kata ya Nsalaga, zote zimepata madarasa mawili mawili kwa maana milioni 40.
Lakini sisi Wanaitezi tumepata milioni 120. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sisi tumesogea mbele kidogo kuliko wenzetu. Kwa hiyo kipekee kabisa Wanaitezi tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Ndugu zanguni, viongozi wenzangu wa kata hii, tumepunguziwa mzigo wa madarasa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliposema kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea, na anaiendeleza yeye mwenyewe kwa namna ya kipekee. Lakini Wanaitezi, hebu tushukuru kwanza kwa madarasa 6 haya kwa makofi makubwa mengi. Tumepewa upendeleo wa kipekee. Tulianza na maabara tamtamu hizo hapo, na sasa tunaenda kujengewa madarasa mazuri kabisa hapa, ambayo kwa kweli hata mwanafunzi akija kusoma anajisikia yuko shuleni. Lakini niwaombeni mgeni rasmi, hizi shule ambazo wanasoma watoto wa wazazi wenzetu ambao pesa hazitoshi, na zenyewe tusifanye zisomeke zionekane kama shule. Wazazi wa watoto hawa wangependa kupeleka watoto wao Mwashinga, wangependa kuwapeleka watoto wao Mkapa na shule zingine za English media ambazo ni nzuri na zinarembwa rembwa, nao wangependa. Umasikini si kosa lao, Mungu hupanga riziki, na kwa sababu wote ni walipa kodi kwenye jiji hili, basi hizi shule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na zenyewe zitazame kwa jicho la pekee kuhakikisha kwamba zinakuwa na muonekano angalau wa kuvutia watoto kuja shuleni.